Ambapo vinara ndani ya muungano wa upinzani wa NASA hii leo wameandaa mkutano faraghani kujadili mfumo watakaotumia kumchagua yule atakayegombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari Geff Kirui ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Februari ikiwa mwezi walioitenga wadau ndani ya vuguvugu la NASA ya kumtangaza atakayewawakilisha debeni kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mapema leo, kwa mujibu wa duru ndani ya vyama husika, viongozi hao Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi ndani ya ANC waliandaa mkutano faraghani kuyaweka mawazo pamoja ili kupata mwafaka kuhusu namna ya kuwaondoa mamlakani Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto. Viongozi hao wamedokezwa kujadili kubuniwa kwa kamati ya utendakazi kuongoza majadiliano na mfumo utakaotumika kuwafikia atakayewawakilisha debeni.
Mimi nataka ikifika tarehe 15 mwezi ujao niambie Uhuru ya kwamba mimi niko na tyranny of numbers.
This is a time for Wiper to take leadership. Ndugu zetu wa ODM tuliwajaribia, wajaribu Wiper sasa muone vile itakuwa.
Niko tayari na ninaenda kuwa president, lakini itategemea nguvu zetu, na nguvu zetu ni kura.
Tukitengana, mimi niende kivyangu, Raila aende kivyake, hawa jamaa watapenya na watakuwa na nafasi ile rais.
Baadhi ya walio na ushawishi mkubwa kuhudumu kwenye kamati hiyo ni aliyekuwa naibu spika wa bunge la taifa Farah Maalim anayewakilisha upande wa Wiper, James Orengo kwa ODM, seneta wa Kakamega Boni Khalwale akimwakilisha Moses Wetangula na aliyekuwa mbunge wa Cherang'anyi na pia waziri wa kilimo wakati mmoja Kipruto Kirwa akiwakilisha ANC. Vinara wote wamedokezwa kupendekeza makubaliano kama mfumo ya kuwafikia mgombeaji. Jukumu la kamati hiyo itakayobuniwa likiwa kujadili jinsi vyeo na majukumu yatakavyogawanywa pamoja na mustakabali wa vuguvugu hilo. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wamedaiwa kupendekeza mfumo wa kuwateua wajumbe kutoka kila chama kulingana na idadi walizonazo bungeni ili kutwikwa jukumu la kujadili maafikiano hayo, hatua inayodaiwa kupingwa na chama cha Wiper wakidai itapendelea upande wa ODM ikizingatiwa idadi zao bungeni.
Mtu ambaye anaweza kuangusha Uhuru Kenyatta asubuhi saa 2 ni Raila Amolo Odinga pekee.
Sasa ndio tuko na Wetangula. Wetangula amefika where Michael was in 2000.
Lakini pale mtu yoyote ndani ya ufuasi wao watakapoweza kuwapotosha ati twende kivyetu, ndio wameenda na maji.
Kwa sasa viongozi wa vyama tanzu ndani ya vuguvugu la NASA wanajituma kwa vyovyote vile kwenye ngome zao, kila mmoja akipigania kuhakikisha kwamba ameongeza idadi ya wapiga kura, ili mradi kuongeza nafasi zao kwenye mchakato wa kupeperusha bendera ya NASA. Geff Kirui, KTN Leo,